Qul, sema ewe Mtume, anaambiwa sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uwaulize hawa watu, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi na akili zenu munaabudia kisichokuwa Mola muumba, munaabudia kisichokuwa Allah, ma la yamliku lakum darran wala nafa, munaabudia vitu badala ya kumwabudia Mola wa kweli, munaabudia vitu ambavyo havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Yani kwa mwenye kuabudu sanamu kwa mfano, au anayemwabudu huyo Yesu, au anayemwabudu sharifu, tena akaenda muomba wakati kesha kufa kaburini, anaenda kupeleka maombi yake kwa sharifu pale, halafu mwenyewe anaamini sharifu ananisikia, halafu yeye ndo ananiombea kwa Mungu. Yani mwenyewe direct kumuomba Mungu wake anaona kama kuna vikwazo, haiwezekani, lazima atafute sababu hivi, nikaombe hapa halafu hapa ndo paniombee nipate. Wewe unajidhalilisha kiasi gani hivi? Kwa hiyo waambie watu, ataabuduna, hivyo nyinyi munaabudia min dunillahi, kisichokuwa Allah, yani yule anayestahiki kuabudiwa hamumuabudii, mnakwenda kuabudia vitu vingine, ma la yamliku lakum, vitu ambavyo havimiliki kwenu dharran wala nafa, havimiliki dhara wala havimiliki manufaa. Kumiliki dhara ni kupi? Ukipatwa na madhara wewe, hicho unachokwenda kukiomba, unachokwenda kukiabudu hakiwezi kukuondolea hilo dhara, lakini bado unang'ang'ania tu kwenda kuomba. Kama unataka manufaa, hayo manufaa unayoyataka ukenda kuomba, hapo unapokwenda kuomba hapana uwezo wa kukuletea manufaa hayo. Mtu anaenda kuomba mtoto mzimni, anaenda tu kujitisha mwenyewe kwenye mawe mawe huko mapangoni, ambia hapa ukiomba kitu kinakuwa. Anaamini yupo pale wa kumjibu maombi yake. Mtoto ni kazi ya uumbaji na muumba ni mmoja tu. Kwa nini usimkabili muumba, upite njia za panya hizi chochoroni ukaombe kitu mahala pasipopatikanwa hicho kitu, wakati panapopatikana hicho kitu papo hupataki. Unataka jambo la manufaa zuri, lakini unaenda kuomba mahala sipo, na ushapatwa na tatizo dhara kubwa, lakini unaenda kutaka msaada uondolewe mahala hapana uwezo wa kukuondolea. Pale panapostahiki hupafahamu. We una akili timamu? Kwa hiyo Mtume anaambiwa atuambie, qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi watu munaabudia badala ya Allah, ma la yamliku lakum dharra, munaabudia vitu ambavyo havimiliki madhara kwenu. Kama mmedhurika haviwezi kukuondolea hayo madhara, wala nafaa, au kama kuna manufaa mnayatafuta mnakwenda kuyaomba mahala ambapo hapana uwezo wa kukupatieni hayo manufaa. Yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, atuwajihuna ibadatikum ila man, munapeleka ibada zenu kumuabudia yule ambaye la yaqdiru lakum ala naf'i, hana uwezo wa kukunufaisheni. Mnamuomba, mnamuabudu ambaye uwezo wa kukunufaisheni, uwezo wa kukupatieni manufaa hana, wadhur, wala uwezo wa kukuondoleeni madhara hana. Hivi nyinyi mna akili sawa sawa? Wallahu, ilhali ya kuwa Allah huwa samiul alim, ndo mwenye uwezo wa hayo, na anakusikieni na anajua haya mnayoyafanya. Mnakwenda kuabudu mahala pasipostahiki, wakati anayestahiki kuabudiwa anakusikieni na anakuoneni. Yani mnamuacha mwenye kazi yake na anakuoneni mnapokwenda kuitaka hiyo kazi mahala pasipostahiki. Mnajipenda kweli? Akili zenu ziko sawasawa? Yani Allahu samiu liaqwalikum, maneno yenu mnayoyasema mizimuni, mapangoni na kwengineko, Allah anayasikia yote na anajua haya yanastahiki yaletwe kwangu, siletewi.
Yanapelekwa kwa hala ambako mimi nachukia. Alalimu biahwalikum, Allah anajua hali zenu. Kama una madhara, Allah anakujua madhara yako. Basi hata kunong'ona naye unashindwa, ukamuomba akuondolee madhara. Kama una shida, una haja, Allah anajua shida yako na haja yako. Unashindwa kunong'ona naye akakupatia unachokihitaji, na yeye ndo mwenye uwezo wa hilo. Anakusikia Allah uko unakokwenda kuongea yako, na anakuona na anakujua kwenye unayoyafanya. Kwa nini unamdharau anayestahiki, halafu unapeleka ile heshima yake mahala ambapo yeye anachukia? Hapastahiki kupeleka hiyo heshima. Watadhammanat al-aya, aya hii inadhamini, inakusudia, ina malengo al-inkaru alaihim, ya kuwakataza kitu wanachokifanya hakiridhishi, hakipendezi, kibaya. Kwa nini usimwabudu anayestahiki kuabudiwa, ukaabudu pango, mzimu, jini, binadamu mwenzio, maiti? Kwa nini ufanye hivyo? Hujamfahamu vile muumba wako na huzijui haki zake kwako, mpaka sasa hujafahamu. Maana yake ni katazo. Aya hiyo ni katazo. Anaulizwa Mtume au anatumwa atufikishie. Kul, sema ewe Muhammad, waambie watu, ataabuduna min duni llahi, kwa nini mnaabudia visivyokuwa Allah? Tena mnavyoviabudia ma ni vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, havimiliki kwenu madhara wala manufaa. Wakati mnapoviabudu hivyo, wallahu huwa samiul alim, Allah anayestahiki kufanyiwa hivyo yupo, anasikia mnayosema na anajua mnayoyafanya. Kwa nini mvunje heshima ya Mola wenu aliyekuumbeni kizani matumboni kwa mama zenu, hammiliki chochote? Tena ulipokuwa unatengenezwa tumboni, hajaja baba wala mama kuongeza mshipa wa hisia, wa fahamu, wa nini, wa jicho, wa sikio. Sana mama alikuwa analia maumivu tu na anakula udongo. Ah, leo kanipiga mtundu, basi hajui kinachofanyika. Aliyekuvumbua huko ukashafika hapa humjui tena, unakwenda kutambua vitu ambavyo umevikuta. Huo unakuwa ni ujinga. Wallahu huwa samiul alim, mnafanya ujinga hali ya kuwa Allah anasikia na anajua. Samiu li aqwalikum alalimu bi ahwalikum, anasikia maneno yenu na anajua hali zenu mulizo nazo. Watadhammanat alaya, aya hii inadhamini au inakusudia alinkaru alaihim, ni makatazo, wanakatazwa watu wasifanye hivyo. Haithu abadu man huwa muttasifun bilajzi, watu wanakwenda kumwabudu yule ambaye sifa zake ni kushindwa, sifa zake ni kutokuweza. Anakwenda kuabudiwa ambaye hawezi lolote. An daf'i dharrin, hawezi kuondosha madhara, au jalbi naf'in, au kuleta manufaa. Popote utapokwenda kwa jini, kwa binadamu, hawezi kukupatia manufaa wala hawezi kukuondolea madhara. Kwa leo inshallah tufikie hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad kafara alladhina qalu, kwa hakika wamekufuru, hawajapatia wale wanaosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, hakika ya Allah ndo huyu Masihi mwana wa Maryam. Kwa hiyo unayemwabudu Allah utalinganiwa utoke kumwabudu Allah. Kama unataka salama, unataka uokovu, umwabudu Yesu. Na wewe una akili yako timamu. Kuna watu wanasema Allah ndo huyu Isa mwana wa Maryam, kwa hiyo Yesu ndo Allah. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa umwabudu Yesu, ndo muokozi. Waqala almasihu, hali ya kuwa huyo Masihi Isa mwenyewe kasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, ubudu llaha rabbi wa rabbakum, muabudieni Allah ndo bwana wangu na bwana wenu, ndiye anastahiki kuabudiwa.
Innahu man yushrik billahi, hakika ya yoyote anayemshirikisha Allah, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, mtu huyo Allah keshamuharamishia pepo. Katika ulimwengu ujao haendi peponi, na kama haendi peponi, wa ma'wahu naru, mafikio yake yatakuwa ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na watakaoondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, baada ya kuondoka hapa huko wanakokwenda hawatowapata wa kuwanusuru. Ukishaambiwa unaenda motoni, humpati wa kuja kukutetea akakusalimisha na adhabu hiyo. Laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru wale wanaosema inna Allaha thalithu thalathatin, Allah ni moja kati ya nafsi tatu za uungu. Wenye itikadi ya utatu wamekufuru. Wama min ilahin illa ilahun wahidun, hakuna yoyote yule anayestahiki kuwa ni Mungu ila Mungu ni mmoja tu, hapana Mungu mwingine zaidi ya huyo. La ilaha illa hu. Wa in lam yantahu amma yaqulun, kama hawatakoma na maneno yao haya wanayoyasema, wasipoyaacha haya, la yamassanna alladhina kafaru minhum, itawapata wale wanaokataa ujumbe huu katika wao adhabun alimun, adhabu inayouma. Ujumbe ndo message ishafika hii. Wakiikataa hii, wakiondoka na matatizo yao, watapatwa na adhabu inayouma. Afala yatubuna ila Allahi, kwa nini wasitubie kwa Allah? Wayastaghfirunahu, kwa nini wasimuombe msamaha? Kukosea ndiyo ishakosea, kwa nini wasijirekebishe? Basi watubu, waachane na makosa haya, halafu waombe msamaha, waendeleze kufanya mema. Wallahu ghafurur rahim, na Allah hana shida na hilo kwamba umekosea uko nyuma. Tubu kwa kuacha hayo makosa, omba msamaha kwa kilichofanyika, halafu endelea kufanya vyema. Allah anasamehe, unaondoka vizuri, huna uhasama naye. Kwa nini usitubie? Na Allah anakubali toba, anakubali kusamehe. Mal masihu ibn Maryama illa rasul, hakuwa Masihi mwana wa Maryam isipokuwa ni mtume tu. Qad khalat min qablihi rusul, na kabla yake wameshakuja mitume wengi. Wa ummuhu siddiqatun, na mama yake alikuwa amenyooka sawa sawa kwenye akida na ibada, ni mtu wa kheri. Kana yakulani taama, hawa walikuwa ni viumbe wanaokula chakula. Unzur kaifa nubayinu lahumul ayati, angalia tunavyowafafanulia aya. Yani hakuna kisichoeleweka hapo, aya ziko wazi kabisa. Thumma nzur, halafu angalia, anna yufakun, vipi wanaendelea kupotoshwa. Haki iko huku hawaitaki, bado wanang'ang'ania batili tu. Qul, sema ewe Mtume, ataabuduna min duni llahi, hivyo nyinyi mnaabudia kisichokuwa Allah. Ma, mnaabudia vitu ambavyo la yamliku lakum darran wala nafaa, hakimiliki kwenu madhara wala manfaa, hakiwezi kuwaondolea madhara wala hakiwezi kuwapatia manufaa, hicho mnachokiabudia mkimwacha Allah. Wallahu huwa samiul alim, hali ya kuwa Allah yupo ndiye aliyewaumba, anasikia msemayo na anajua mfanyayo. Wallahu a'lamu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.